To license.
Yo party people, mpo tayari? Mikono juu! Moja, mbili, tatu, twende!
Hii ni sauti ya producer. Naam, katika kitengo cha sauti ya producer nimepata fursa kuweza kuzunguka katika maeneo ya Donholm Greenspan na kuweza kutaka kujua kunaendelea nini katika studio za Stray Music. Ni kuweza kukaa na moja kati ya kijana ambaye anafanya kazi vizuri fresh na kazi inakuwa inakubalika, ili licha ya kwamba yeye katika kazi ya producer amepitia changamoto mbili tatu. Karibu sana katika kitengo cha sauti ya producer.
Asante sana Mshazari man, long time bro.
Okay. Yeah. Tupo tutapigana pigana tuna niambie bro.
Niaje kabisa kabisa man.
Okay.
Mi naitwa King Phizzle kutokea Stray Music live huku Donholm.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya tunafanya kazi vile vile mdogo mdogo tunang'ang'ana yani.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Bwana, zama siku vipi? Nilikuacha kama kitambo kitambo, ulikuwa bado hujakuwa. Sasa hii unaona umeendelea, umefika katika kiwango ambacho wewe sasa una production yako ambayo umekaa kama ofisi yako. Changes zimekuwa vipi tangu mara mwisho tulivyoonana kama miaka 7 mpaka sasa hivi, kufikia ulikokuwa mpaka sasa hivi?
Kweli unajua muziki ni jani, muziki ni jani na kwa kila mafanikio lazima kuwe na story yani behind unajua.
Yeah.
So lazima tumeanzia huko na tuko hapa, lakini hapo katikati lazima kumekuwa na ugumu, kumekuwa na vile na lakini tunashukuru Mungu ametufikisha hapa na bado tunaenda kwenye tunaenda, hatujui ila tuna dream, yani ni dreams tu yani unajua.
Okay.
Na lazima na uwezo wa Mungu ukuwepo, lazima tufike yani.
Okay. Katika hizi harakati kuna wakati fulani King Phizzle ulikuwa msanii wa kurap. Kulitokea nini mpaka ukakuwa sasa producer?
Unajua kwa hii dunia kabla mtu udecide ama uamue ati utafanya hii na hii, lazima ukuwe umejaribu vitu mingi.
Yeah. Yeah.
Mi nimeimba, nimetoa ngoma mingi, ma mixtapes kadhaa, nini nini, unajua.
Yeah.
Alafu mi bado mi ni msanii, mi ni msanii kabisa kabisa, yani mi naimba, niko na ngoma naimba, lakini kwa saa hii
Okay. Okay. Yeah.
kwa cha ufupi kiasi, kukupeleka kiasi nyuma, mi nimepitia ma studios mingi.
Okay.
Nimepitia Madiwa Records, nimepitia Favor Production, nimepitia Mandugu Digital, nimepitia Zuka Records kwenye tulikutanaga na wewe kitambo kiasi hapo, nimepitia Step Studio Production, nimepitia studios mingi hadi saa hii nikapitia Grandpa vile.
Yep. Okay, na mpaka kwa Refiga. Yeah.
Saa hii sasa niko na work na BMG Empire, iko hapa tu Doni Savannah, pia na kuwaga na lebo yangu kama Stray Music sasa.
Yeah. Yeah, pia. Okay. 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 Swali la kizushi, unajua producer, tumetoka kuongea hapa kando tu kidogo na washikaji kwamba producer ni mtu huwa ni muhimu sana kwa msanii. Lakini mwisho wa siku msanii anakuwa anajulikana sana, anatanua wigo, anakuwa anajulikana sana kuliko zaidi ya producer. Hicho kitu kwa mfano kama wewe ni kinakuuma kiasi gani, ama huwa inakuambia nini? Wewe mwenyewe huwa unahisi vipi ukiona msanii ambaye umemproduce amejulikana lakini wewe hautajwi, ama hiyo issue za kuiongeleaje?
Hakuna hata mi hainiumi, ila na haikuwagi kitu, haikuwagi competition yani, unajua juu mimi ni mtayarisha, natayarisha yani ngoma vile na produce, na hakuna haja yani ukuwe ni kama wewe sasa, wewe ni kama ni baba.
Okay. Yeah. Yeah.
Sisi maproducer ni kama baba wa wale ni watoto wetu, unajua unamzaa, unaelewa.
Yeah. Okay.
Juu tukiwa studio wewe ndo unamweleza vipi ataweka nini ngoma ikue poa, yani ngoma inapotoka tokea poa ama mbaya inakuwaga ni producer, unaelewa.
Yeah. Okay.
So producer ndo anakuwaga ndo anaamua hiyo ngoma inaweza iweka ukali ama ikue mbovu, unajua.
Ikuwe mbovu. Okay.
So actually ukali wa msanii inakuwaga na collaboration yake na producer kidogo. Naweza kushow for example, kuna maproducer wamefanyia wasanii kadhaa tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Unaweza pata producer akifanyia yule msanii, producer fulani akifanyia yule msanii ngoma inatokea kali, lakini huyu msanii akijaribu kwenda kwa producer wengine kazi inatoka tai, inatoka mbovu, unajua.
Kazi inakataa. Yeah.
Na hapo ndo najuliaga kweli yule producer ni mkali kuliko yu, ama kuna chemistry kati ya hawa watu.
Kuliko yule. Yeah.
Ule yes, yule msanii inaenda vizuri, wana hapo chemistry ya wasanii na producer ndio inakuwaga inajengeana, yani unapata producer anakuwaga mkali Akiwork na yule msanii na yule msanii anakuwaga mkali akiwork na yule producer yani.
Kazi yao ya producer kwa huyu msanii inakuwa ni nzuri yani. Okay. Tuongee kitu kingine kwamba wasanii wapi wachache au ama wengi kiasi gani ambacho ushafanya nao kazi wanaojulikana, labda kama ni msanii gani na ilikuwa ni ngoma gani labda ambao huwezi kusahau?
Okay, kwa saa hii siwezi nikasema ati nimefika ile kiwango ati nimefanya na msanii, siwezi sahau, labda nikiretire sasa, labda nitoke kwa muziki, hapo ndo nitajua, nitakuwa nasema nilifanya Ndagano juu saa hii ndo naanza.
Yeah. Okay.
Yani kivyangu nahisi saa hii ndo naanza tu, hata sijaanza bado.
Okay.
Yani niko kwa introduction ya kuanza yani.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Lakini nimework kama huko BMG, tumework na Wavinya, nimework na Underscore, nimework na Ketchup wa Niger, nimework na Jeff Ako Nigeria, nimework na Jimwat, nimework na Shamir, nimework na Kidis the Jembe, nimework na wasanii wengi wengi yani mbali mbali, na wengine hujui yani, lakini wanafanya vizuri.
Yep. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Tuzungumze kitu kingine kwamba sasa hii production nyingi zinakuwa zinaangalia hii muziki kama ya kuchezea kama ambayo imetoka West Africa, Nigeria. So kumekuwa na tetesi kwamba katika ulingo wa production ama katika sekta ya production mnakuwa sana mnaangalia zile beat mpaka mnaisha kama kusample zile, yani kazi zenu zinakaa kinaija zaidi wala zikae East African. Uweza kuongea kitu gani kuhusu hiyo kauli?
Sasa mi kwanza kabisa juu ya hilo jambo, wasanii wengi uniletea beats za Kinaija, wanataka kurekodia ama anakuja nayo juu wasanii wengi wanafuata trend, hawataki kuset trends, unaelewa?
Yeah. Yeah. Okay. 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 Okay.
Wanataka ile kitu ishawekwa ndo wafuatilie, unaona. Lakini mi mtu akiniletea beat kama hiyo naisikiza, tunaweza record vocals nayo, lakini akija like in 2 weeks ama 1 week hivi anapata kitu tofauti, alafu kitu kali zaidi.
Okay. Okay.
Yani mimi sasa na msurprise yani, na mshow yani kwamba wewe ulikuwa unatarajia labda umeleta kitu kali, lakini tunaweza kufanya kitu kali zaidi ya hiyo, unaelewa?
Yeah. Kazi bora zaidi.
Yani inakuwaga tu kumchallenge tu, kumuonyesha kwamba hata kama uona feel ile ni ndo kali, lakini wale ni wale na sisi tunaweza piga vyetu, alafu zetu zina zizidi.
Okay. Okay. Sasa labda swali la kizushi. Kuna wakati kazi ya producer ishakuwa ngumu mpaka ukasema da, mimi najutia kuwa producer. Ilikuwa ni katika hali gani ama ilikuwa katika nini ambacho kilifanyika mpaka ukasema da bwana, mimi mambo ya production mimi yamenifika akilini, yani nini ambacho kishakuchosha katika kazi ya production?
Kila kazi huchosha kwa muda ambao unafika upati mafanikio. Ni kama hata wasanii ukipiga ngoma, ukipige ngoma, upige ngoma, lakini hauhit, hautoki, utasikia hapana, hii usanii imenichosha, yani unasikia umechoka. Pia mimi ishafika wakati yani unapiga ngoma upati wasanii wakubwa kuwafanyia ngoma wa kuamini, yani unajua kwa pande za kama beat making, una make beat hazisimami vile mtu atasikia aseme kweli unaweza, mix labda ni mbovu, mastering ni mbovu, unajua.
Yeah. Yeah.
So kwa hiyo wakati una feel kiasi, ugive up kiasi, yani unakuwa ina dilemma, unaelewa, ile ya between giving up na kuelekea.
Yeah.
Lakini kwa hii dunia unajua kama ambapo kila mtu anajua you never give up, yani unakaza tu yani, unajua.
Okay. Okay. Huwa kuna tetesi kwamba sana sana maproducer na wasanii huwa kuna uongo fulani ambao uko katikati yao, mara wale msanii akija wamchenga chenga, umwambia bwana wewe njoo kama kesho nini. Hiyo issue kwako wewe ushaidanganya msanii kitu gani mpaka ukasema da, ule nimemwahi sasa?
Mi wasanii lazima umdanganye sometimes, lakini unamdanganya for good reasons, unaelewa.
Okay, yeah. Okay, yeah.
For instance, msanii anaweza kuja jioni ama unipate asubuhi nimelala vibaya ama jioni nimechoka, lazima nikuambie urudi kesho na nikupatie tu sababu tu tule twa kudanganya tu, yani twa kawaida tu.
Yeah.
Kama mtu amekuja kwako umsaidie na kitu fulani, unaelewa, ama umfanyie kazi hivi ni vile na vile, unajua.
Yep. Yeah.
Lakini labda unapata huko kwa mood poa, unaelewa.
Yeah.
Unaweza kuja labda kwanza most times unakuja labda na kurespect na nataka nikufanyie kazi bora, unaelewa.
Yeah.
Umekuja Phizzle manze, nataka tufanye ngoma fulani bla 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 bla, unajua. Nitakwambia tu brother, niko na ka meeting fulani, unajua, ama niko na mixes fulani hapa, acha nimalizie, ziko urgent, unajua.
Yeah.
Rudi tu jioni ama rudi kesho ama rudi next week, unajua.
Rudi kesho. Ama mpaka nitakupigia.
Hata ama nitakupigia juu kwa ile respect unampea, yani hutaki kumwangusha, umuonyeshe madharau, atu sitakufanyia. Una uwezo kukwambia msee atu sitakufanyia ama nimechoka, unajua nimechoka, hiyo Hiyo watu wengine hawaichukulii virahisi kama venye hisia zinakuwaga umechoka kweli.
Umemheshimu. Yeah.
Unaona mtu anaichukulia, ah, huyu msana ni hepa, ananiambia amechoka aje, na mimi naona amekaa vizuri, hata kwanza anapiga story.
Yeah. Yuko
Unaona, jua tunaweza piga story mimi na wewe hapa, lakini siwezi nikafanya kazi.
yeah. Hauko katika
Lakini story tunaweza piga juu story ni kitu moja ya kutuliza akili.
yeah.
Unajua tunapiga hapa story, tunaongelea, tuna gossip gossip tu nini nini, unajua, lakini natuliza tu akili.
Yeah.
Juu unajua akili za kufanya kazi ni zinahitaji concentration.
Yeah.
Haupigi story, hauongei, mood, unaelewa.
Nataka mood. Yeah.
So lazima nikudanganye, lakini si ati nikudanganya ile ya ubaya ati ya kuhepa ama nini.
Okay. Lakini kuwe na kauongo fulani, au sio?
Hiyo uongo kila mtu hutumia, hata madaktari ya hospitali watu hukufa.
Yeah. Yep.
Unajua, unaweza peleka nini mgonjwa wa hospitali, daktari anaona vizuri huu msee ni marehemu, hata yani ni ku waste tu time hapo naye.
Yeah. Lakini huyo haendi mahali.
Akwambie aendi mahali. Wagonjwa wengi wanakufia hapa waiting kwa lobbies hapo.
Yep.
Unaona, anakufa hapo akiwait kumpeleka nini ndani kwa ward.
Yeah. Okay.
Unaona, lakini anamwambia madaktari wanajifuta tu, anakuwa tu hey, ngoja ngoja kiasi, ah, mgonjwa anakufa, lakini anakuwa shajua hakuna kitu naweza saidia, lakini amedanganya kwamba anafanya vitu zingine, kumbe na by time huu mgonjwa apass tu.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Unaona?
Kitu chingine kwamba hii kazi ni kazi ambayo ni ya burudani, ni mambo ya showbiz, ujue wapata umaarufu na pia wapata wakutana watu wengi. Of course pia unapata nafasi ya kutangamana na watu tofauti tofauti. Nataka tuwe mkweli katika hii kazi, ushapitia wanawake kama wangapi hivi? Kwa mfano ambao umeshakuja kwa jina la kuwa producer.
Hiyo kitu okay, kivyangu ni propaganda.
Eh bwana. Yeah.
Unaona?
Okay.
Hiyo ni propaganda kweli kweli kabisa. Na acha nikwambie kitu.
Wanasema producers wengi ni makasanova.
Unaona kama mimi nikiamua niseme sasa nitalala na kila mwanamke, manze itakuwa ngori, hata kazi sitafanya.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaelewa? Juu utajipata una produce wasanii mademu, alafu wamesimama, vitu zimesimama kweli kweli, unajua? So lazima ukuwe na ile roho ya kuridhika, yani unajiachia, unajua?
Okay, yeah. Self control.
Yeah, self control, unajua?
Yeah.
Alafu lazima unakuwa na dem tu, unajua ni mtu wako, unajua yani unakuwa tu mtu responsible, lakini ukijiachilia tu hivyo ati sababu wako tu, unajua chakula, ukiwa na chakula mingi kwa nyumba ama kwa fridge, uko na matunda, kuna nini nini, si hata utazikula tu zote, ukule makuku, ukule nini nini, hapana, huwezi, unajua, hapana, unajua, ushaelewa?
Yeah. Unajua huwezi tafuna kila kitu. Okay. Una balance. Shakuelewa.
Lazima wewe kuwe na favorite yako unakulaga, unajua, si ati kila kitu utaumwa na tumbo, utaumwa na tumbo bana, unaelewa?
Okay. Okay. Huwezi kula eh bwana, utayarisha sasa.
Lakini hiyo ni propaganda, wanajua watu wanasema tu, unajua watu wanasemaga ati, lakini kila na lafu kitu nafaa ujue, wanaume ni wanaume na wameumbwa hivyo, wako na tabia zao kama wanaume na wanawake hivyo hivyo.
Yeah. Okay. Yeah.
So si ati career, si mambo na career. Unaweza pata msanii ako faithful kuliko mtu anachonga viazi huko, mtu wa mjengo, mtu wa, unajua, unapata mtu wa mjengo lakini skati haipiti, unajua.
Yeah. Du, yeah.
Sasa unakuja unasingizia msanii ama producer ati sababu sababu sababu, unaelewa?
Casanova kuruka. Okay. Okay. Okay.
Ile ni sanaa tu inakupa unakuwa maarufu, unajua unajulikana nini, lakini haimaanishi ati una misbehave ama unarandaranda unarukia kila mtu.
Yeah. Okay.
Hapana.
Sasa swali jingine kabla hujakuwa producer, labda kuna wakati labda ulisota, ulikuwa unapitia maisha magumu kidogo. Kazi gani nyingine ambayo ulifanya tu kwa sababu upate pesa na ilikuwa ni wakati kwa wakati mgumu, labda kama hujakuwa producer, ulipitia hali gani ngumu ukafanya tu kazi yote mpaka upate pesa? Ilikuwa ni kazi gani labda?
Mi kwanza kidogo mi nimehustle mbali mbali vitu mingi, hata hiyo mjengo inakuambia nimekuwa napigia nakuambia hapo nyuma, mi nishafanya mjengo huko maeneo ya Eastleigh, nishapiga mijengo huko, mi nishauza viatu kwa mitaa za Makongeni, Hamza huko nini, nishatembeza viatu Mathare, unaelewa?
Yeah. Okay. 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 Okay.
Nishauza hizi masweta hapo Jogoo Road, hiyo Jogoo Road hapo kwenye wanauza vibanda hizo za Jogoo Road.
Eh bwana.
Shakuwa na kibanda hapo na beshte yangu hapo, alikuwa msanii. Hizo matime tukiwazuka kitambo huko
Okay. Okay.
2012 I guess 2013.
Hapo.
So biz tushapiga. Unajua ile hali hujakoma kwa producer dependable, watu uko na wasanii wanakuletea pesa ama uko na royalties kwa ngoma fulani, unajua.
Okay. Yeah.
So lazima make ends meet.
Utapiga hustle zingine side, unaelewa?
Okay.
Muziki kabla ukuwe yule mtu anaaminika kufanya kukubalika.
Yep. Ukubalike. Yeah.
Manze, hiyo nayo si uongo, hakuna pesa hapo.
Okay. Labda ningependa kujua kitu kingine kwamba kwa wakati huu ambao tunapigana ili kupeleka industry ya muziki mbele, ni kitu gani ambacho wewe kama producer umekiona katika industry na ya kuchukiza ama hutaki kije kikitokee tena siku nyingine ama kishaitokea? Ni kitu gani ambacho ama ni tabia nini ambacho upendi cha kuudhi ni kitu gani?
Okay, kitu sipendi, sitasema siwezi kuitoa kwa watu wengine, ila mi sitaki ni kuwa hivyo.
Yep.
Unaelewa?
Yeah.
Mimi sipendi hata nikizidi kwenye niko, siko far. Unaelewa? Mi sijulikani sana ama si mkali sana, mi najuaga hivyo.
Yeah.
I always say I do my best but I'm not the best.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So ile kitu mi nasikiaga kwamba wale maproducer wamepata fame kiasi ama wamemake wako nayo ni ile tu maringo na madharau kwa wasanii ma upcoming wanaanza.
Yeah.
Unaelewa? Wasanii wanaanza wanawadharauigi sana. Unaelewa? Ile ya kwamba kama venye umeniuliza kwanza nyuma hapo, kudanganya wasanii kuja kesho umechukua do zake, unajua umechukua do zake, unamdanganya, unampigisha makona mingi, unaelewa?
Yeah. No challenge. Yeah.
Hiyo kitu yani sitaki, yani mimi naombaga tu Mungu. Juu najua hizo viburi, vitu kama kiburi na kuwaga tu mentality na ushitani tu yani unatokea tu, unaelewa?
Okay.
Mimi naombaga Mungu aniondolee, unaelewa?
Okay. Okay. Kibri.
Hata nikija nikiproduce Jay-Z siku moja, naomba Mungu aniondolee bado niweze kuwa na produce Jay-Z na produce msanii wangu tulianza naye, ama ni produce msanii amekuja tu mara ya kwanza kwa studio kunitafuta.
Yep. Okay.
Yani naomba tu yani Mungu anisaidie. Juu naomba pia najua kwa roho yangu niko hivyo na nitakuwa hivyo.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Ila si ile hata umeproduce Jay-Z ama umekuwa umeshirikishwa kwa ngoma ya Jay-Z kama producer, alafu manzo umerudi hapa hata
Yeah. Hatunywi maji.
wasanii wanakupigia na what is, hadi lugha ina change, unajua what it is, what it is, yo, yo, what's up, yo, hey, get out of here, man, man, you know.
Eh bwana, get out of here.
Star, yani naomba Mungu aniondolee, naomba Mungu aniondolee.
Hutaki kuwa hivyo. Yeah, ningependa labda tukimalizia interview katika sauti ya producer. Ningependa kujua kitu kimoja, labda maybe katika maisha yanayokuja, labda tutegemee kwamba utakuwa umefanya kitu gani, au labda tunatarajia mambo gani kutoka kwako, ama maisha baadaye yatakuwaje kama baada ya miaka 5 ijayo.
Mi kwanza, mi unajua mi nakuaga mtu na believe sana kwa Mungu. Na mi mpango yangu yote ya kesho naiwekea, naiachia Mungu.
Okay. Yeah.
Siwezi nikapanga ya kesho, unaelewa? Ila najua kesho iko, lakini siwezi nikapanga kesho.
Yeah.
Lakini kitu naweza sema mambo iko tu. Na ile mambo tunapanga, mami napanga, niko na mpango na kesho, yani ile mpango yangu ya kesho watu wataona tu.
Okay. Yeah. Mm.
Ni kama tu kesho, yani Mungu ashapanga, unaelewa?
Mm.
So ya kesho ni kesho, ni Mungu tu. Ya kesho ni Mungu tu. Juu hata kesho naweza sikia ati King Phizzle amefariki na alikuwa na mipango, alikuwa ametuambia alikuwa na mpango nini nini, unajua?
Mm.
So ya kesho siwezi nikasema yani.
Okay. Bwana King Phizzle, bwana mimi nashukuru sana kuweza kukaa na mimi katika hii segment ya sauti ya producer.
Na mimi pia hivyo hivyo.
Yeah, unajua ni muda mrefu tulikuwa washikaji, so yeah.
Kweli kweli kweli, kweli.
So lazima tuangalie vile ma producers at least wanavyosonga mbele, wanavyopewa kipaumbele. Unajua ma producers wengi asilimia kubwa huwa hawapati ile promotion ama hawasikiki sana kuliko kama msanii.
La, kweli, ni kweli.
So tumejua mawili matatu kukuhusu wewe.
Kweli.
So zidi kukomana kazi na kutakia kila la heri katika kazi zako.
Nashukuru, nashukuru sana Mshazari.
Okay.
Nashukuru.
Okay, karibu.
Bless up.
Haya.